Lakini wana Rorya, hususani wakazi wa maeneo haya ya Gabimori. Ni awamu nyingine ambapo tumekuja kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na serikali yetu ya mkoa wa Mara na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumekuja na taasisi yetu ya mafunzo ya uvuvi nchini FETA. Hapa Gabimori tumekuja leo kimahususi kwa sababu kuna habari njema. Na habari njema yenyewe ni kwamba ukiachia maeneo mengi ambayo tumeenda kufanya kazi kama hizi, leo tuna mradi unganishi huko hapa. Mradi unganishi ambao unahudumia sekta ya uvuvi lakini pia na sekta ya mifugo. Hivi muda si mrefu tutapandikiza hapa vifaranga. Tutapandikiza vifaranga kwenye maji haya, hili lambo la maji la hapa Gabimori lenye ujazo wa takribani cubic mita za maji milioni 10. Hapo sasa unakuja zungumzia ule utunzaji ambao tutauhamasisha ufanyike kusudi maji yawe mengi zaidi. Lakini maji haya yanaingia kwenye mgawanyo wa miongozo ya maji tulionayo kwa mujibu wa sera zetu za rasilimali za nchi. Haya ni maji madogo. Ni maji madogo ambayo yanatumika zaidi kwa shughuli za matumizi ya kibinadamu, lakini pia kwa shughuli za kunyweshea mifugo. Sasa ukiachia kunyweshea mifugo na hizo shughuli nyingine tu za kibinadamu, wizara imejielekeza kwamba lazima maji yatumike kwa tija kubwa. Yaani tufuge samaki, lakini pia maji haya yatumike kwa shughuli za kibinadamu pamoja na mifugo. Ndilo tukio ambalo tunalifanya siku ya leo hapa Gabimori. Tutaweka vifaranga kwenye vizimba hivi viwili. Hivi vizimba viwili sio vizimba vya kibiashara. Hivi ni vizimba kwa ajili ya mafunzo. Kwa ajili ya mafunzo, kwa sababu chuo chetu ukiachia jukumu hili ambalo tunalifanya leo, leo pia tunazindua kwamba sasa program za mafunzo ya muda mfupi zianze kutolewa kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Lakini wakiwepo wengine ambao wanatoka mbali nje ya Mara hawazuiliwi, wanakaribishwa waje. Maana elimu inatafutwa popote pale ilipo. Kwa hivyo tutaweka vifaranga 4,000 ambavyo vyote vitakuwa ni madume kwenye hivi vizimba viwili kwa ajili ya kumonita ukuaji wake, tuone baada ya muda gani vitakuwa tayari kwa ajili ya kuenda kutumika kama chakula. Tunafahamu tu kwamba kwa tafiti ambazo zimekwisha kufanyika na chuo pamoja na TAFIRI na wadau wengine, muda wa miezi 6 mpaka 7 tangu kupandikiza vifaranga, na tukizingatia zile huduma bora za ugani, vifaranga hao wanakuwa kuweza kufikia sio chini ya gramu 250, ambao ni ukubwa unaotosha kabisa samaki huyo kumfanya kuwa chakula. Kwa hiyo nataka kuona kwenye maji haya, kwa chemistry ya maji yaliyoko hapa, je, nao watahitaji miezi 6 au watahitaji muda mchache zaidi ya huo au watahitaji muda mrefu zaidi ya huo? Wakati huo huo, hili jambo litafanyika kwa siri. Kama nilivyosema, hili eneo kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo wale wanafunzi na wadau mbalimbali watakuwa wanakaribishwa kuja kujionea. Kutakuwa kuna monitoring ya karibu, kupima uzito kila baada ya muda wa interval, labda kila baada ya mwezi mmoja. Kwa mfano leo tunapopanda hivi vifaranga vina uzito usiopungua gramu kama 10, 15 katikati hapo. Sasa tutaona baada ya mwezi mmoja hawa tunaopandikiza kwenye vizimba tunawalisha chakula ambacho pia kimepitishwa kwamba ndicho kinachofaa, tuone ukuaji wake utakuwaje. Na wanafunzi au washiriki wa mafunzo nao watakuwa sehemu ya kuona ili wajue siku tukiwahamasisha, siku tukiwaomba na wao, tukiwataka sasa na wao wajiunge kwenye vikundi waende wafuge huko, wanakuwa wanajua hatua kwa hatua. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wana Gabimori kama nilivyosema na wengineo wanaweza kufika hapa, fursa ya mafunzo iko FETA, iko Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kituo cha FETA kilichopo hapa Gabimori wilayani Rorya mkoa wa Mara. Sasa vifaranga 4,000 vitapandwa kwenye hivi vizimba viwili. Lakini tumesema hapana, tusiishie hapo. Angalieni maji haya jinsi ambavyo ni mazuri. Maji haya jinsi ambavyo unaona kabisa huwezi kuishia tu kujaza vifaranga kwenye kizimba na ukaanza kuvilisha.
Haya maji pamoja na kwamba tunaona kama kwa juu ni maji tu, haya maji yamejaa chakula. Yana chakula cha asili ambacho samaki anaweza kula na akaweza akakua yeye mwenyewe. Kwa hivyo tutapanda nje ya vizimba, tutapandikiza vifaranga wengine 31,000. 31,000 hivi vitakuwa na uwiano wa 75% kama majike, lakini 25% ikiwa ni vifaranga vya jinsia ya kiume. Lengo la kufanya hivyo ni nini? Ni kuwaruhusu hawa vifaranga ambao tutakuwa tumewaacha wenyewe wapambane na ikolojia ya hii rambo, wapambane wenyewe, lakini pia waweze kuzaliana. Na inakadiriwa kwamba kila kifaranga jike kitaleta sio chini ya vifaranga wengine 80 katika kipindi hicho cha miezi 6 ambacho nataka tukiangalie hapa mahala jinsi ambavyo ukuaji wake utakwenda. Hii inatafsiriwa kwamba kipindi cha miezi 6 tutakuwa na sio chini ya samaki wapatao ya vifaranga vilivyozalishwa, ukiachia hao samaki 31,000, vifaranga vitakavyozalishwa humu kama matokeo ya ukuaji humu ndani sio chini ya 1,200,000. 1,200,000 watakuwa wako hapa. Watakuwa wako hapa, wanazunguka, wanaishi. Na kipindi cha miezi 6 au miezi 3 baada ya miezi 6 kupita, maana yake ni kwamba kutakuwa kuna uvuvi. Unaona eneo ni kama ni dogo, lakini kutakuwa kuna uvuvi mkubwa utaendelea hapa. Na hiyo maana yake tayari ni lishe kwa wananchi walio karibu na maeneo haya, mbali na mafunzo, lakini pia ni kipato kwa serikali. Maana FETA ni taasisi ya serikali ambayo lazima uwekezaji uliowekwa hapa, pamoja kwamba ni huduma ya mafunzo, lazima uweze kurecover zile gharama za msingi tutakazokuwa tumeziwekeza. Na tukizungumzia chakula kwa wenyeji wa hapa au majirani, au kama ni maana wao samaki watakuwa sio wachache. Ukichukua sasa wataalamu, chukulia tu samaki hao milioni 1 kwa gramu 250, yani 0.25, itakuwa ni usawa na kilo ngapi? Mnisaidie, watakuwa ni wangapi hao? Ni robo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuwa na rasi, nisaidie,
Kilo 250,000,
kilo 250,000. Kilo moja mnauza shilingi ngapi hapa kwa wastani?
shilingi 8,000.
Shilingi 8,000. Fanya 6,000. Fanya 6,000 tu, wala hata usiende 8,000 huko. Hata ufanye 5,000, sawa tu.
Ni 1.5 billion.
Umesikia maneno hayo? Jamaa, tumesikia na maneno hayo. Kukumbuka tutakuwa na milioni ya vifaranga viko hapa.
Ndio.
Yaani uwekezaji huu tayari tafsiri yake ni kipato kinachoweza kuzunguruka haya maeneo ya hapa, lakini pia serikali kupitia FETA kwa bei ya chini kabisa. Na ndio maana hatuna sababu FETA, wizara na mkurugenzi wa uvuvi huko hapa, hatuna sababu ya kuto kuendeleza miundombinu ya hili eneo. Hatuna sababu ya kuishia hapa tusiendeleze ile campus. Hatuna sababu, kwa sababu hapa tayari tumeanza with small investment, tutapata return ndani ya mwaka mmoja. Hii return itakayopatikana hapa itumike kuendeleza hapa na maeneo mengine ya miradi ya FETA kote nchini. Maana tunachokifanya hapa kiukweli kabisa, hii ni mara ya kwanza. Tuna maji mengi nchini kama nilivyozungumza, maji madogo. Lakini investments kama hizi FETA pamoja na wizara pamoja na sekta binafsi, bado hatujaenda kwa kiasi kikubwa kuwafundisha watu kwamba tuwekeze. Kwa hivyo tukianza hapa kama mfano, ndani ya mwaka mmoja mafanikio tutakayoyapata hapa, mafunzo, zile changamoto namna tulivyohangaika nazo, tutatumia kama nyenzo ya kusambaza, na ndio mpango ule, mpango kabambe wa wizara ambao unatupeleka mpaka mwaka 2037 kuhakikisha kwamba tunapandikiza nchi nzima kwenye vyanzo vya maji, tunaweka vifaranga. Na awamu hii wizara imejipanga, mwaka wa fedha ujao tutazalisha vifaranga sio chini ya milioni 10 kuvisambaza kwenye maeneo mbalimbali kote nchini. Ni jambo kubwa kabisa kwa Wanarorya, ni jambo kubwa kabisa kwa FETA, ni jambo kubwa kwa wizara, lakini zaidi ya yote ni jambo kubwa sana kwa serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba uchumi wa buluu utafsiriwe kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Ni jambo kubwa, naomba kurudia, ni jambo kubwa sana. Sasa ukiachia huu upandikizaji ambao tunaufanya hapa, kuna vitu viwili hapa ambavyo sijavizungumza. Moja, tutaenda kule kwenye campus, kuna hatchery. Hatchery ni kitotoreshi ambapo hapo tunazalisha vile vifaranga.
Ukiacha ambavyo vitajizalisha vyenyewe humu, lakini kule tunazalisha vifaranga. Na vifaranga hivi vitatumika na wajasiriamali na wale watu ambao tutakuwa wamepokea mafunzo hapa, tutawahamasisha waweze kuwa na vikundi. Kwa hiyo hawatakuwa na kuhangaika vifaranga watoe wapi wakapandikize. Na natoa wito, vifaranga vitaanza kutotoreshwa hapa, mbegu itapatikana hapa. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wameanzisha miradi ya kufuga samaki kwa njia ya vizimba, iwe ni maeneo ya Ziwa Victoria, ukanda huu wa Rorya au kwingineko, sasa FETA Gabimori watakuwa wanawapatia vifaranga kwa bei ambayo ni himilivu, kwa bei ambayo pengine si sawa na soko, kwa sababu sisi lengo kubwa ni kujaribu kupeleka huduma kwa watu waweze kufikiwa na huduma hii, waweze kufanya biashara hizi, lakini pia watengeneze uchumi. Kwa hiyo hii nayo tutapita pale kwenye hatchery watu waweze kuiona. Lakini jambo la tatu ni upande wangu huko nyuma, mkigeuka nyinyi waandishi wa habari pamoja na wananchi ambao mnasikiliza, kuna lambo la maji ya kunyweshea mifugo, kuna kama birika hivi. Sasa ukiachia maeneo mengi ambapo ukikuta unakuta ni uvuvi tu, hapa tumeunganisha pote, kuna uvuvi lakini pia kuna ufugaji. Kwa hiyo wananchi na ndugu zangu wana Rorya mnaofuga mifugo ya ng'ombe, serikali imewapatia eneo, imeboresha eneo la maji ya kunyweshea mifugo. Mheshimiwa Diwani, ninaamini kabisa sasa wewe utakuwa ni balozi mwema wa kutufikishia ujumbe kwa wananchi kwamba leteni mifugo yenu iweze kunywa maji hapa, maji salama. Lakini wakati tukileta mifugo kunywa maji hapa, naomba tuzingatie yafuatayo, kwamba maji haya unayoona hapa makubwa haya kwenye lambo, haya ni maji kwa ajili ya kuhakikisha samaki wanakuwa. Tusilete kunywesha ng'ombe kwenye eneo hili.
Nikizungumza hivyo mnasikia? Naam. Kwa majina naitwa Semvua Mzighani, ndio mkuu wa chuo cha FETA, yani wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi. Hapa tuko kwenye kampasi ya Gabimori ambayo iko mkoani Mara, ambapo kama alivyoeleza naibu katibu mkuu tumeweka miundombinu ambayo ni hatchery kwa ajili ya kuzalisha vifaranga vya samaki, mfumo wa rasi kwa ajili ya kufugia samaki na keji mbili ambao ni vizimba viwili kwa ajili ya kufugia samaki. Na madhumuni ya kuonyesha hizi keji mbili ni kwamba hivi vizimba si lazima viwe ziwani tu au baharini. Kwa hiyo hata sehemu yenye malambo au mabwawa makubwa vizimba vinaweza kuwekwa. Na miundombinu hii itatusaidia katika kutoa mafunzo ya muda mfupi wakati tunaelekea kutoa mafunzo ya muda mrefu. Na mafunzo ya muda mfupi tutajikita kuwafundisha wananchi uzalishaji wa samaki, tangu uzalishaji wa mbegu mpaka pale samaki anapofika sokoni au anapoenda kuliwa. Na tutawafundisha mbinu zote za uzalishaji wa mbegu pamoja na uzalishaji wa chakula bora cha samaki. Na ikiwa ndani ya maji tutawafundisha jinsi gani ya kuwatunza samaki ili waweze kukua vizuri, wawalishe chakula muda gani na aina gani ya chakula wawape. Na vile vile wale wananchi watafundishwa kupima ubora wa maji ili mazao yanayotoka yaweze kukidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Na hatutoishia hapo kwamba mtu akishamvua yule samaki wake ampeleke wapi. Tutawafundisha masuala ya masoko, waweze kutafuta sehemu ambayo watafanikiwa zaidi kuweza kuuza samaki wao. Kama unavyofahamu, nchi za Afrika na Tanzania, kiwango cha upotevu wa mazao ya uvuvi kiko kwa asilimia 35 wakati wa jua na zaidi ya asilimia 35 wakati wa mvua. Kwa hiyo unaona mwandishi ni kiasi gani cha samaki ambacho unapoteza. Kwa hiyo tutawafundisha hawa jinsi gani ya kuwatunza samaki baada ya kutoka ndani ya maji ili wasiweze kuharibika. Na ili wapate thamani zaidi, tutawafundisha jinsi ya kuwachakata ili ya kuwazidishia samaki, kuwazidishia thamani na waweze kuwatunza kwenye vifungashio bora ili kuzidisha bei watakayoipata sokoni. Na nimeshazungumza kwamba tutawafundisha jinsi ya kutafuta masoko, lakini vile vile ujasiriamali. Hii ni fani. Kwa hiyo wanatakiwa wafundishwe watakaaje na hawa samaki, watawauza vipi, wataangalia ni muda gani wa kuuza ili waweze kupata fedha zaidi. Lakini lingine kubwa tutawafundisha jinsi ya kuwa na utunzaji wa fedha zao. Kwa hiyo tutawafundisha masuala ya fedha, kwa sababu kunao msemo wa Kiswahili unasema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo watakuwa wanatunza kumbukumbu zile za mauzo yao, wajue wakati gani wanapata faida zaidi. Lakini la mwisho ambalo tutawafundisha ni masuala ya ushirika, kwamba tunataka wakitoka hapa wawe na ile Ile elimu ya ushirika waweze kutengeneza makundi yao ili waweze kukopesheka. Na hii mikopo iko ya aina nyingi. Kunao mikopo ambayo inatoka serikalini na mikopo inayotoka kwa watu binafsi. Kwa hiyo inamaanisha ni mnyororo mzima wa biashara kutoka unapofuga mpaka unapovuna, unapowachakata, unapowapeleka sokoni, na waungane pamoja ili wawe na nguvu kuweza kuuza na kufaidika zaidi. Na hili litasaidia nchi yetu katika kuongeza ulaji wa samaki na uchangiaji wa sekta ya uvuvi katika uchumi wetu. Asanteni sana.
Ufugaji wa samaki kwa njia hii ya maeneo ya asili unafikiri unakuja kuwa na tija kwa kiasi gani hasa kwa jamii inayokuwa inazunguka maeneo husika?
Huu ufugaji utakuwa na tija kwa sababu ukiangalia maeneo mengi ya Tanzania yana malambo kama haya, na malambo hayo yanatumika kwa ajili ya watu kuchukua maji na kunyweshea mifugo. Kwa hiyo tutaongeza shughuli nyingine ya tatu ya kiuchumi kwamba tunapandikiza samaki ambao wanapatikana maeneo yale, watu watafaidika tena kupata fedha kutoka kwenye samaki.
Tumesikia maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kwamba kuna vifaranga milioni takriban milioni 10 wanatarajiwa kuzalishwa na kusambazwa. Zoezi linaanza lini labda?
Ili
Mwenyekiti simama. Yule jamaa yetu
ningeenda nikawa naongea.
asi. Njoo njoo rafiki yangu mwenyekiti huyu. Kwanza ongea mwenyekiti wa serikali alafu twende na wengine.
Sasa cha kuongea kwamba
Dakika chache tu. Karibu.
Mimi naitwa Mhandisi Mwita Okayo Chacha, ni katibu tawala msaidizi nayesimamia sekta za uzalishaji mali, ikiwepo sekta hii ya uvuvi. Kwanza nishukuru serikali kwa hiki ambacho kimefanyika kwa siku ya leo, kwa sababu nikiangalia Rorya tu peke yake ina asilimia kama 80 ya eneo la ziwa, lakini pia ina eneo kubwa la nchi kavu. Na hiki ambacho tumekifanya ni kuhamasisha shughuli za uvuvi ziendelee kufanyika kwenye eneo la nchi kavu. Kwa hiyo sisi na wilaya zetu zote ambazo haziko pembezoni mwa ziwa ni sehemu ambapo unaweza kupata darasa pakuja kujifunza namna gani wanaweza kaendeleza sekta hii ya uzalishaji mali hasa kwenye eneo la uvuvi kwenye maeneo yao. Si kwamba lazima wawe na ziwa ndio unaweza kufuga samaki. Unaweza ukafuga kwenye vizimba, lakini pia ukafuga kwenye mabwawa. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa chuo hiki, watu waje wajifunze. Elimu haina mwisho. Watu wazima, wanafunzi, watu wenye uwezo wa kuwa darasani wanaweza wakajifunza na wakarudi manyumbani kwao. Na kama rai ilivyotolewa na wizara ni kwamba watu watajifunza, watasoma bure, lakini watu wajitokeze. Na wito wangu ni wananchi wa mkoa wa Mara na ile mikoa iliyoko jirani wajitokeze kwa wingi. Haina charika, elimu haina mwisho. Uwe darasa la kwanza, uwe huko nyumbani, karibuni FETA Gabimori Rorya, mkasome elimu ya namna ya ufugaji wa samaki unavyoweza kufanyika.
Zuberi Mohamed Kinanda, diwani wa kata ya Kyangasaga. Nishukuru sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa tukio hili la leo ambalo tumepanda samaki katika lambo hili la chuo cha Gabimori. Ni imani yangu kwamba samaki hawa baada ya kuwa wamekua, basi tutakuja kuboreka sana watu wa ukanda huu wa kata ya Kyangasaga pamoja na Nyamagaro. Lakini pia kwa sababu ya tukio hilo ambalo limefanyika, kuna shughuli zingine zilizokuwa zikifanyika katika eneo hili, walikuwa wananywesha maji. Ni imani yangu uongozi wote huko hapa wa kata, uongozi wa serikali za vijiji, tutatunza maeneo haya kuhakikisha kwamba kwa hiki tulichokifanya basi tuende kufikia kwenye lengo lilokusudiwa.
Nashukuru sana na tunaomba serikali yetu hii ya Tanzania ya rais wetu Samia Salum Samia Suluhu atuongeze zaidi jitihada, aongeze, maana maeneo haya ni makubwa, ili wananchi waweze kufaidi jinsi wanavyopandikiza samaki. Na hawa samaki kwa kweli wameisha katika ziwa Victoria. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii serikali yetu ijitahidi sana kwenye maeneo ambayo tunayo ni makubwa mno, izidi kuleta hawa samaki na kutusaidia nyenzo za kuchimba.
Ombi letu tunapenda tu serikali, sisi wenyewe kama wazaliwa wa Gabimori Tuweze kupanua tuna maeneo kama serikali, tuna maeneo mengine ambayo tunaweza tukayatoa kwa maana ya kuendeleza uvuvi huu.